Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mwanadamu yoyote duniani anatafuta haya 12, na ukiona ameyakosa utashangaa, bora asile au asiishi, lakini apate haya. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunayakimbilia, tunayatafuta, na ndio maana lazima umwombe Mungu neema akusaidie na akutangulie. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 1:26 na 27 na 28, Mungu anasema ametuumba kwa mfano wake, tutawale, tumiliki na tufanikiwe. Lakini ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3, Mungu anasema atalikuza jina letu na kutufanya baraka. Atakayetubariki atabarikiwa na asiyetubariki atalaaniwa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi 4 ana 14, anaonesha jinsi Mungu alivyotuwekea kitu kikubwa ndani yetu. Ila anachohitaji ni tufate sheria yake, maagizo yake na maelekezo yake. Ndipo tutakuwa juu, tutakuwa hatuwezi tukawa chini. Tutakopesha mataifa, tutafika mbali, tutabarikiwa tuingiapo na tutokapo. Sasa leo nataka nikufundishe vitu ambavyo vitaweza kubadili hatima, safari ya maisha yako hapa duniani. Wito wa Mungu kwenye maisha yako leo, Mungu anataka afanye mambo makubwa. Unachohitaji hapa duniani ni kutoogopa, kutojiona mnyonge na kutokuwa na hofu hapa duniani. Sasa haya mambo 12 unayahitaji na unahitaji umombe Mungu akubariki nayo na atakufanikisha. Cha kwanza, kila mwanadamu anahitaji kuthaminiwa. Mungu alikupa thamani, ndio maana alijitoa kwa ajili yako, akawa tayari kupoteza maisha yake na uhai wake. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 18 mpaka 20, anakuambiaje? Kwamba alitununua kwa damu yake ya thamani. Kwa hiyo sisi ni wa thamani, ndio maana Yesu akawa tayari kufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo hiyo ni thamani kiasi gani? Kwa hiyo lazima tujue tunahitaji kuthaminiwa. Lakini cha pili ni kuheshimiwa. Kila mwanadamu anahitaji kuheshimiwa na Mungu ameweka ndani yetu heshima kwa sababu Mungu ni mkuu na ametupa sura yake. Lakini pia tunahitaji kuguswa kwa namna moja ama nyingine, kuonekana wewe sisi ni bora. Lakini pia kupewa umakini, kusikilizwa, kupewa vipaumbele. Lakini pia tunahitaji kukubalika, tunahitaji kuhisi ni wa muhimu kwenye maisha yetu, tunahitaji kutambulika, tunahitaji kusifiwa, tunahitaji kuunganishwa, tunahitaji kujumuishwa, tunahitaji usalama na tunahitaji kuthibitishwa. Kwenye safari yako ya maisha, ili uweze haya yote kutokea, lazima uwe tayari kumwamini na kumtanguliza Bwana Yesu. Lakini kitu cha pili, lazima utembee na uhakika na imani. Lakini cha tatu, lazima uwe na moyo wa upendo. Cha nne, lazima upendelee kusoma neno na kuwa tayari kuomba, kufunga na kukesha. Lakini mwisho, lazima uwe tayari kutembea na ukuu wa Roho Mtakatifu kwa kumwambia aagize malaika. Ndugu yangu, lazima ujue kwamba malaika ni roho zilizoagizwa ili kutusaidia. Nataka nikupe uhakika, Yesu baada ya mfungo wa siku 40, Mathayo 1 ule mstari Mathayo 4 ule mstari wa kwanza mpaka 11, tunaona malaika wakaja wakamhudumia. Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, haya yote unayoyahitaji kwenye maisha yanaweza kufanikiwa. Unachohitaji ni acha hofu, acha mashaka, acha wasiwasi. Tembea na neno, liamini. Ni kweli leo hujajibiwa, lakini Mungu anajibu kwa wakati wake. Unachotakiwa wewe ni kutoogopa. Leo hujajibiwa, kesho utajibiwa. Leo hujajibiwa, lakini ukiamini muda wote unajibiwa kuanzia leo. Acha hofu, acha mashaka, acha wasiwasi. Mungu anatenda. Yesu anajibu na anaokoa. Mama aliyetokwa na damu miaka 12 alikuwa ameshazunguka, ameshazurura, ameshatumia gharama, haeleweki, hafai, kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34. Lakini siku moja akakaa, akasikia habari ya Yesu, akatamka kinywani mwake Na kuamini moyoni mwake akasema, nikiligusa tu pindo la Yesu, hakika damu hii na msiba huu utaondoka na nitapona. Wewe unajisemea nini leo? Unaamua kugusa nini ili upone? Unaamua kufanya ishara gani? Unaamua kushika Biblia na kutamka? Unaamua kushika labda kitu fulani ukatamka? Unaamini nini kwenye maisha? Imani yoyote nje ya Kristo, hiyo haiwezi ikakusaidia. Imani inakuja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini pia imani inaenda na uhakika. Unachotakiwa unapoomba, ondoa shaka. Mashaka ndo yameua Wakristo wengi. Tunaomba sawa, tena kwa kupiga kelele, kwa kufunga, lakini mwisho wa mwisho hatuna imani kwamba tutajibiwa, au jambo linapoleta utofauti kidogo tunaanza kuwa na shaka. Sasa hayo yawezekana yawe ni majaribu ya kupima. Je, tunaweza kusimama hata katikati ya hofu na mashaka na majaribu? Ndio maana Ayubu, mbali na kuwa na mkamilifu mbele ya Mungu, jaribu lilikuja kwake, lakini lilipokuja kwake yeye hakukubali kuteteleka. Hata mke wake alivyomwambia kwamba Ayubu, kufuru ufe, lakini akakataa. Na mimi leo nataka nikwambie, una misimamo kiasi gani kwenye kusimamia ukweli wa uponyaji wako, ukweli wa mafanikio yako, ukweli wa ufungulivu wako, ukweli wa kuinuliwa kwako, ukweli wa kuwa nyota hapa duniani? Wewe si mtu wa kawaida na hutakiwi kukubali kufa mtu wa kawaida. Wewe magonjwa si sehemu ya maisha yako, kwa sababu Mungu alipokuumba alikuumba mzima, akakuchagua toka tumboni, akakutakasa, akakufanya nabii wa kimataifa. Ndio maana umepewa mamlaka ya kunena chochote kikawa. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Na hapo kumbuka, kila mwanadamu alipewa ulimi. Kwa hiyo wewe ni nabii uliyechaguliwa ndani ya maisha yako. Una uwezo wa kutamka chochote cha baraka kikawa, na kukanseli kila chochote cha giza kikaondoka. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 18 mstari wa 18 anakuambia amekupa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote. Ndugu yangu, ukijua hayo, ukijua siri hizo za ufalme, hautoteseka. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, Mathayo 16:19 akasemaje? Wewe Petro umegeuka ni jiwe, ni Kefa, sio Simon tena, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitolishinda. Chochote utakachokifunga duniani kitafungwa na mbinguni, na chochote utakachokifungulia duniani na mbinguni kitafunguliwa. Kumbuka, unapomtumikia Bwana Yesu, unapomwamini, unapotembea katika neema yake, unapotembea bila mashaka na hofu hapa duniani, mimi nakupa uhakika utaanza kuona maajabu. Giza litaanza kujitenga, roho chafu zitakimbia, matatizo yataondoka, uvimbe utakukimbia, giza litaondoka, umaskini na madeni vitakuachia, na kila maumivu na kukataliwa kutaondoka. Mimi nakupa uhakika, anza kuzungumza lugha ya imani. Anza kuzungumza lugha ya ushindi. Anza kuzungumza lugha ya mafanikio. Ukibadili lugha yako, unabadili maisha yako. Ukibadili mtazamo wako, unabadili maisha yako. Hebu angalia Joshua na Kalebu wameenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Wao wakawa na lugha ya tofauti, na hao ndio Mungu aliwapa neema ya kuiona nchi ya Kanaani. Lakini wale tisa walioleta lugha ya hofu, mashaka, kukata tamaa, kuogopa, waliangamia, hata Kanaani hawakuiona. Kumbuka, Mungu wetu ni mshindi, hakuna kinachomshinda. Kwa hiyo tunapoanza kumdevalue, kumuona hana thamani, kumuona hana uwezo, na wakati ametuumba kwa sura na mfano wake na akaweka vitu vikuu ndani yetu, tukaanza kujishusha sisi wenyewe, ndugu yetu, hatumtendei haki. Leo sema, mimi ni mkuu, nimebarikiwa, nimekuwa nyota, nitabarikiwa niingiapo nitokapo, nitabarikiwa nikiwa mjini na kijijini, nitakopesha mataifa, nitakuwa juu sitokuwa chini, kapu langu limebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, nimeinuliwa kuliko kawaida, majirani zangu wamebarikiwa, maadui zangu wamebarikiwa, maisha yangu nimekuwa nyota, kila mahali nitakapokanyaga nyayo zangu Mungu amenipa kumiliki. Natamka hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga. Natamka sitokufa, nitaishi, familia yangu haitokufa, itaishi, na maisha yetu, biashara yangu, Hatima yangu, maono yangu hayatokufa bali yataishi, na wote watakaokuja kwa njia moja watatoka kwa njia saba, na kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofanikiwa, na watashindana na mimi lakini hawatoshinda, kwa sababu hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, wala kila pando linalopandwa na Bwana limeng'olewa dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, Mungu ndiye anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga, kama inavyosema Isaya 44:24-25. Usiogope, wewe amini tu. Tuna vitabu, tuna ushauri na tuma maombi.